Wadui.
Ken,
Ng'ama dwa mako ng'awa?
It's your time now, continue.
Ng'awa?
Kik idhi sana.
Ok adhi sana.
Ng'awa?
Wan mane puothwa be mwapuro be.
Ng'awa?
Kata gima Raila miyowa, ok kanyo ma wantie.
So ni protect.
Gavana maginene.
My life it is in danger.
No, you are
Sini dhako ni.
Bana nani,
protected.
Adwa ng'iyo ang'iya.
msiharibu time.
No, Mr.
Ing'e ni an gi 40 bob e simu.
Speaker.
An gi 40 bob e simu koro adwa
You are protected, bwana.
Mr. Speaker, my life it is in danger.
ng'iyo ang'iya.
No.
Indikoso pesa hii.
This is Peter Salasya.
Wallahi sina dong' ineno nawacho
Huh?
This is Peter Salasya.
pesa. Dong'
Sasa nta adhi anyiew gimichamo abiro. Abiro sana sana.
Ang'iyo ang'iya.
Hakuna kitu tunafanya.
Abiro.
Ako kwa bunge na rungu bwana.
Si aongee tu. Ni kweli nimeongea. Just talk. You are protected.
Oh, asa bwana Mr.
Ng'e ni en mtu wakubwa.
Speaker. Bwana.
Just talk, bwana. You are the
Ongea. Oh, asanteni sana. Oh, kwa majina ni Nywele Sauce. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.
Kazi hakuna.
Oh, kazi ukitaka kuja na mabarua za shule. Nataka kusema hivi.
Hata kama hujasoma.
Kama hujasoma hiyo shida si ya Ruto, hiyo shida ni ya wazazi. Nataka kusema hivi. Umejua wakati Omoza alikuwa anaenda shule Ruto hakuwa hapo. Lakini sasa hivi baadaye yote ni kwa Ruto.
Kitu yenye nasikia unaoshuki Ken.
Nataka kusema hapa. Yes.
Ati kitu inaniuma, ati mpaka Nuru ananicheka.
Bana time nani? Bana mnaharibu.
Kiswahili nasema nyani ioni nini kundule.
Speaker. Ayori kunduli.
Akuje hapa mimi na yeye kizungu peke yake, hakuna Kiswahili.
Speaker control mondo.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Umejua Kenya watu wana blame Ruto. Na kusema tu kweli kuna mahali president anafaa kufanya na kuna we pia mwananchi inafaa we pia una contribute kwa economy ya Kenya.
Ufanye. Ufanye.
My friend, nataka niwaambie kukuwa president ya Kenya, hizi countries zingine naye sijui, lakini ya Kenya naye naweza ongelea.
Ufanye.
Kukuwa president ya Kenya ni ngumu. Mimi hata baba yangu sahii apewe kiti ati yeye ni president ya Kenya, namwambia daddy resign. Kwa sababu
Usiku wa manane. You are in.
inside.
You are welcome.
Hii busa ya nini?
Just have a seat. Yeah, have a seat, have a seat.
Bana
Greet Okanga.
Ken ongea bwana.
Oh, nataka kusema hivi, hii Kenya hata unipewe baba yangu, ati baba yangu ndio president. My friend, within 2 days nakataza tu baba yangu, daddy, rudi tu kwa nyumba, hata kama ni shamba ndio tulikuwa tunalima, tulime shamba, kwa sababu kazi ya hii Kenya ni ngumu.
Nafuata huyu. Nafuata Oria. Nafuata Oria. Si nimetoka?
Kenya huwezi compare na hizi countries zingine.
Pole, pole, pole. Jatelo mos, mos, jatelo mos.
Hii Kenya, just imagine wewe ni president.
Okanya nyoni kang'eyo.
Almost, almost bwana kiwe alinga bwana.
Kwa mos jatenda. To kiwinjo ka wuoyo, tipad dhoga ni.
Kedo wuoyo dakika 2.
Dakika achiel.
Acha, jataka achiel. Acha marach ke.
Ken pade pade.
Ken endelea.
Ah, mimi venye mnapiga kelele, pigia tu kelele, nitaongea 3 hours. Mimi ndio nitafunga bunge.
Wadhi mabor, adhi mabor,
Lakini watoto wetu waona Raila vile anapata.
Wach kwenda.
Unaona wakiekol venye nimeshika hii kitu nini itaisha tu saa hii.
Ken ongea tu.
Oh, nataka kusema hivi. Oh, kukuwa president ya Kenya ni ngumu sana. Hata baba yangu saa hii apewe hii kiti ati akuwe president ya Kenya. My friend, siwezi kubali baba yangu akuwe president ya Kenya. Mr. Speaker, just imagine ati baba yako sahii ni president ya Kenya. Na kwa hii Kenya imebeba mpaka watu kama Nuru Okanga unaongoza. Ukitaka kujua kuwa president ya Kenya ni ngumu. Ni mtu yani ambaye mtu mwenye unaweza ongea 1,000 times na hata kuelewa. Yeye akikuja kwa platform yeye pia anaongea zake. Na unaambiwa achukue kiongozi ya Nuru Okanga. Na wataki resign. Wanakuambia Ruto must go, na pia ukimwambia uende, pia hataki uende. Anataka ufanye kazi. Na hiyo kazi pia ukimuuliza daddy nifanye aje, hawezi kuambia venye inafanywa. Kwa hivyo kuwa president ya Kenya ni ngumu. Kukuwa president ya Kenya ni ngumu sana. Umejua kuongea hakuna hii dunia mtu ngumu kufundisha kama Mjaluo mwenye hajaenda shule. Mr. Speaker, nataka niwaambie, ukipata Mjaluo mwenye anajua Kiswahili kama mimi, huyo ni conman.
Kwa sababu Wajaluo wote wanaongea tu Kizungu. Kwa hivyo kuja Nairobi upate Mjaluo anaongea Kiswahili safi kama yangu yenye mtu anaweza sikia, huyo ni conman direct.
Kuanzia wewe.
Kama mimi nataka kusema hivi, sasa nasikia watu wanasema ati yo, watu wengine wamekwama Mount Kenya ati Ruto aliwanunua. My friend, hii ni siasa. Ukinunuliwa sio pesa unatumiwa kwanza, subaki hapo na hiyo pesa yako. Kwani huko mahali ulikuwa unaenda, ulikuwa unaenda kuongelea Ruto? Ukishalipwa subaki hapa, mbona ulienda huko? Wenye walipangwa huko najua ni Wakikuyu. Na mimi nilisasema hii Kenya, kabila yenye inaharibu siasa ya Kenya ni kabila moja ambayo inaitwa Kikuyu. Na raundi tumekuja na strategy ya kufungia Kikuyu kwa kona moja. Strategy ya kufungia Kikuyu kwa kona moja. Kikuyu kitaka kupigia kura unamchokoza huku, ni kama watoko. Unampiga huko na unaweka mtego huku. Anatoka huko anakuja anaingia kwa mtego na hiyo hasira. Hiyo ndio Kikuyu. Kikuyu sahii tunajua kudeal nayo. Kama sahii tunawaambia Ruto ni mzuri, hajawahi huwa hata mende. Na sahii najua wanakasirika juu Wajaluo wameingia kwa serikali. Umejua kabila yenye watakangi ni Wajaluo. Juu ni wajanja kuwaliko. Sasa sahii wanajua kwa Raila ameingia kwa serikali na Wajaluo wake wote. Sasa raundi wanataka tu mtu yoyote wa kutoa Ruto. Na sasa hapo mali wanatuelekeza, hapo ndio tunafurahia kabisa. Kwa sababu tunasikia wanataka kusimamisha Matiang'i. My friend, nataka kuambia Wakikuyu, msimamishe Matiang'i na mpigie kura block, kwa sababu Ruto amewachokoza. Na mkipigia Matiang'i block ndio sasa mmetuingiza kabisa ndani, kwa sababu hapo sasa tutakuwa tumeingia Nyanza. Na tena next time mkishaingiza Matiang'i tena tuwachokoze tuingie kwa hiyo Matiang'i tena, mtastukia tu Wakikuyu wamekasirika sana, wamepigia Raila. Sasa ndio wametuingiza kwa bomu. Kwa hivyo sisi tunajua kudili na Wakikuyu. Kikuyu kudili nayo ni rahisi sana. Kikuyu unamchokoza tu huku, yeye anakuja tu na hiyo hasira yote. Like for example hii 2027 inakuja. Hii tushachora. Odiero, hapa mugaji. Ingena gerga. Hapa mugaji. Sawa. Hapa dogaji. Oh, nataka kusema hivi. Kama hii 2027, tushachora Kikuyu. Tunajua tu vizuri Ruto ndiye anaenda kusimama. Najua Wajaluo washaingia kwa hiyo serikali. Umejua jana nimeangalia venye wakuu wanaongea Mount Kenya. Wanaambia Ruto ati yo Mr. Ruto, sisi hatuna shida na wewe. Sisi tulikupigia kura na bado tunakupenda, lakini sasa juu umechukua Wajaluo na watu watutakangi, wanataka tu Wajaluo watoke kwa serikali ili waingie. Na hapo ndio tumewasoma ije 18. Ikifika tu 2027, hata kama Raila hatakuwa na uwezo wa kusimama, tutaambia tu Raila asimame, bora tu jina yake kuwe kwa ballot box. Ikibaki 3 days to election, unazidi kuchokoza Kikuyu ili apige kura mahali unataka. Raila atasimama aseme nguo za Gikomba zichomwe zote, ati mimi nilikuwa president, Gikomba nitachoma. Waseme huyu mzee bado anataka kuchoma Gikomba, waende wapigie Ruto. Sisi tumerudi tu kwa serikali automatically. Tutume Natembeya. Si ni ukweli? Tutume Natembeya. Hiyo siku ikibaki 2 days Natembeya atoke tu hapa, aende Murang'a. Aseme ndugu zangu, muriega muriega rege. Okire ne moro, okire ne moro. Ati mimi nilikuwa president, jaba yote haitakuwa inapita Kenya. Jaba yote tutang'oa na tupande mapera. Wakikuyu wakasirika waende wapigie Ruto. Tutume huyu nani Matiang'i. Matiang'i pia aende watusi huko Mount Kenya. Aseme ngandamia tutakuwa tunamwaga. Ndio waende wapigie Ruto. Wakishapigia Ruto si kama Nailo tu kwa serikali. Umejua niliona jana mahali Ruto alikuwa ameenda Mount Kenya. Mimi nilishangaa sana.